Unapafahamu anapoishi?
Ndiyo, nakufahamu.
Basi nafaa tumsaidie.
Sawa.
Poa poa. Mpendo, tumemkuta mume wako kalewa chakali, yaani hajitambui kabisa. Hivyo tumeamua kumleta hapa. Nadhani mtamalizana.
Asante. Sijui hali itaisha lini. Ni siku ya 5 sasa, pombe haimwishi kichwani hata asipokunywa. Sijui ina maana gani.
Usijali shemeji. Haya mambo ya kawaida. Nadhani ipo siku atakuja kuacha. Ila sasa hivi vumilia kwa sababu ndo mume wako.
Asanteni kwa msaada wenu.
Usijali. Wewe mwanangu, twende.
Oh, Naligita, mlimbwende wa kijiji chetu. Pole na uchovu kutoka kutafuta kuni.
Yela, sipendi kuwa karibu yako. Maneno yako ni ishara tosha kuwa unafurahishwa na mambo ninayoyapitia.
Si kweli. Naligita, mimi nakupenda na ndio maana sichoki kukusifia. Na tatizo lilonalo mimi naweza nikakupa njia ya kutafuta suluhu.
Suluhu ipi ikiwa unajua kabisa kakangu Gozo kalaaniwa na miungu ya kijiji hichi?
Ewa. Vizuri kama umelitambua hilo. Cha kufanya tumpeleke kwa mtaalamu Magalito. Ni vizuri sana na tuungane mimi na wewe kumtafuta katika kona zote za kijiji hiki.
Sawa, kama utafanya jambo hilo, na mimi nitakukubalia ombi lako la muda mrefu.
Asante sana.
Binamu, Binamu Makata, amka basi, nimekuletea maji unywe upate afadhali.
Nakufa binamu yangu Azori. Naomba uheshimu watu waliokuzunguka.
Hapana binamu, hawezi kufa. Kama kuna kosa lolote ulilifanya, Mungu ni wa upendo na atakusamehe kama ukimrejea yeye. Ngoja kwanza. Binamu, upo tayari kumpokea Yesu?
Ndiyo, nipo tayari. Nimeridhia kutoka moyoni.
Unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Ndiyo.
Basi omba nami. Kama kuna laana yoyote juu yako itaweza kukuepuka. Mungu wetu ni mwaminifu, hashindwi na jambo. Naomba ufumbe macho niombe pamoja na wewe.
Mme wangu, mbona umebadilika zaidi? Kwani unaendekeza ulevi uliopitiliza hivyo?
Nikuahidi kitu mke wangu Amarochi. Nitabadilika na nitafuata njia zako.
Ndafurahi kama ni kweli. Sawa, ngoja nikuandalie chai mara moja.
Nini hivi? Nini hivi nakuuliza? Hivyo mwanamke una akili wewe? Una akili wewe? Yaani wakuletea mimi kinyesi hapa? Eti mpumbavu, wakuletea mimi kinyesi na kuuliza wewe?
Mimi lakini nileta ni viazi.
Kwani usikuja kuchukua unipikia mimavi? Sasa mpumbavu, wewe una na imani unifahamu mimi nani mshenzi mkubwa wewe?
Ni viazi.
Mpumbavu. Hebu simama hapa mshenzi mkubwa wewe.
Kaka, habari?
Safi, habari.
Salama kweli.
Safi eh?
Samani, nilikuwa namuulizia kakaangu Gozo.
Yupoje?
Ni mrefu mrefu hivi, afu kichwani amenyonga nywele, hajavaa shati.
Sasa hivi kaelekea hapo hapo mbele.
Hapo
Kwenye njia ile pale utaingia hivi.
unakatishia huko.
Uko pale mbele sasa hivi kapita.
Asante. Kaka Gozo.
Naligita kule usiende. Naligita kule usiende, ni hatari Naligita.
Kaka Gozo.
Usiende kule Naligita. Naligita usiende kule. Naligita. Pole Naligita. Gozo amekuwa ni mtu hatari saizi. Kwa hiyo mwachie apambane na mimi mwanaume. Mimi ndo kidume cha mbegu. Gozo, kama wewe mwanaume njoo pambane na mimi, acha kuonea dagaa. Njoo na Gozo. Njoo Gozo.
Makata, karibu sana. Jisikie huru. Naona una amani tele moyoni.
Mtumishi Joshua, nimekuja na binamu yangu Makata, ameamua kuifuata njia ya kweli na uzima.
Naam. Oh.
Na hapa amekuja kukuelezea jinsi gani anavyojisikia huru ndani ya moyo wake.
Oh. Haleluya. Baba, asante kwa sababu ulisema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Hakika Mungu ni mwema kwetu. Ni vyema kwa sababu ameamua kuchagua njia moja pamoja na wewe mdogo wake.
Mtumishi, kwanza niseme mbele zako, nimeamua kufuatana nanyi na sitoacha njia hii.
Amen, amen. Sogeni tuombe kwa pamoja. Tuombe nuru itutawale sisi pamoja na kijiji chetu.
Amina.
Nitawapa mwaliko mzuri zaidi kwa sababu leo nina ratiba ngumu. Tuombe. Baba, asante kwa sababu wewe ndo mwenye ruhusa.
Mungu mtakatifu mwenye mamlaka na uwezo, umetukusanya katika
Ulisema.
Jamani, Naligita, hatuonani siku hizi. Upo hapa kijijini kipenzi? Sijawahi kuona muda mrefu.
Nipo. Niende wapi mkiwa mimi?
Pole na matatizo. Kwani kakako Gozo bado hamjapata mtu wa kumsaidia?
Pole na wewe na mume wako Baje. Nasikia amekuwa mkatili na kukuletea shida kila wakati.
Sio siri, mambo yamekuwa magumu sana, lakini sina cha kufanya na siwezi kurudi nyumbani, hivyo navumilia tu. Ndafanyaje sasa?
Hivyo basi, kama mtaweza kufanikisha hili swala, nitawapa debe mbili mbili za mahindi. Cha msingi mimi mniambie kama mko tayari tu.
Tupo tayari.
Nakuaminia sana hususani mwana wa Mbwiga.
Kwanza mimi nikutoe hofu, kwa sababu sehemu zote anazoshinda Gozo mimi nazifahamu. Kiufupi hii ni kazi ndogo sana.
Sasa kama sehemu zote anazoshinda Gozo unazifahamu, tunasubiri nini hapa?
Mimi nadhani twende kazini.
Twendeni sasa. Tunasubiri nini hapa?
Baje katutu kampombo. Baje katutu kampombo. Alikuja huyu. Na kama mke wangu ila ana miguu mibaya. Usisikie mama watoto, ngoja nikufiche. Unakwenda wapi?
Kwani wewe uone kwa nimebeba jembe? Wewe unadhani kwa naelekea wapi?
Mtoto wadogo mna magumu. Au nafikiri mimi mtoto mwenzako eh? Ati.
Kaka, huo ujinga peleka kwa mke wako tu. Sisi watu wengine upuuzi kwetu mwiko.
Nini? Unataka nikuoneshe? Unataka nikuoneshe na kuuliza wewe? Unanifahamu mimi wewe? Pumbavu, tazama kiuno kigumu.
Bado unaongea?
Utanifanya nini? Nini utanifanya? Nini? Tazama macho.
Ah, safi.
Naligita mrembo.
Unataka kuniambia nini? Sikuamini tena hela.
Lo. Sawa. Lakini juhudi zangu za kumtafuta Gozo ziligonga mwamba.
Sawa, ondoka hapa. Utakavyofanikisha utarudi kunijuza
Usinifukuze Naligita. Niache nikusaidie japo kuchuma mifagio.
kama itakupendeza. Karibu.
Mtumishi, asante sana kwa mwaliko wako. Leo ni siku njema na tumeifurahia sana.
Mungu mwema na anaendelea kutuonyesha makuu yake. Ni jambo zuri.
Hakika. Lakini nilikuwa nimepata wazo. Ikiwa ndugu yangu ameweza kupona, kwa nini tusiweze kuwaokoa na marafiki zake? Baje na Gozo? Hii inaweza ikawa nzuri zaidi.
Ni kweli mtumishi, nakumbuka na saa zako juu ya mabadiliko yetu ya kiimani. Naomba tuwasaidie.
Hakuna mashaka. Nadhani tujiandae tusali kabla kwenda huko.
Na kingine, neno linasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen.
Ni jukumu letu kuokoa.
Amina. Basi tusali.
Mungu wetu mwaminifu, mtakatifu, mwenye mamlaka na uwezo, umetukusanya.
Uliye mbinguni, tunasema asante kwa sababu wewe ndio nguvu.
Nyinyi mmekuja kufanya nini hapa?
Sikiliza kijana, tuko hapa kuisambaza Injili iletayo ukombozi kiroho kwa wanadamu wote.
Kiroho vipi? Najua hamna lolote zaidi ya kuja kumkamata tu Gozo hapa.